Kuamua kukaa peke yake na kuwa mpweke wakati mwingine hautakiwi kumlaumu. Inaweza kuwa ni hisia tu inayokuja ndani yake kutokana na jambo fulani ambapo watu wengine hawawezi kufahamu chanzo ni nini, na kitu pekee anachohitaji kwa wakati huo ni msaada wa kimawazo ili aweze kuwa katika hali ya kawaida. Hiyo ilidhihirishwa na Christopher Thomas Knight. Huyu ni mwanaume kutoka nchini Marekani aliyewashangaza watu wengi ulimwenguni kwa kitendo cha kukaa muda wa miaka 27 bila kuzungumza wala kukutana na mtu wa aina yoyote. Ilikuwa ni mwaka 1986 ambapo Christopher Knight akiwa kijana mwenye aibu aliyesifika kuwa na akili sana aliondoka nyumbani bila ya kumwaga mtu yoyote. Aliendesha gari mpaka alipofika sehemu gari aliyokuwa anaendesha ikaisha mafuta, na Bwana Christopher aliamua kuingia porini. Jambo la kushangaza ni kwamba wazazi wake hawakutoa taarifa sehemu yoyote ya kwamba mtoto wao amepotea wakati ule. Alipofika kwenye pori la ziwa Belgrade huko Maine, Marekani, alitengeneza hema ambalo ndio ilikuwa kama nyumba yake kwa wakati wote alipokuwa porini. Watu wengi walijiuliza maswali, je, aliwezaje kuishi kwenye msitu wa baridi kali? Lakini alipoulizwa alisema alikuwa na elimu ya kuishi wakati wa baridi aliyoipata kutokana na tabia yake ya kusoma vitabu. Mbali na hema, pia alikuwa na saa pamoja na ramani ndogo. Swali jingine walilojiuliza watu wengi ni kwamba alikuwa anafanya nini kuhakikisha anapata chakula cha kila siku, na alichokisema ni kwamba kwenye msitu wa Maine kuna matunda pamoja na wanyama wa kuwinda, kwa hivyo ilimlazimu kwenda na kujitafutia chakula chake yeye mwenyewe. Kuna wakati alikuwa na mahitaji ya msingi kama kubadilisha nguo, na alihitaji chakula zaidi ya kile anachokwenda kuwinda porini. Mara baada ya kuwa na mahitaji ya aina hiyo, alikwenda kwenye eneo maalumu ambalo huwa kunakuwa na mabwawa ya samaki pamoja na makaburi. Ni maeneo ambayo kuna wakati huwa kuna watu wanakuja. Alikuwa anakwenda huko anajificha kuhakikisha watu wasimuone, na alipokuwa anapata nafasi nyakati za usiku, basi anaingia na kuwaibia baadhi ya vitu, na hata polisi walipomkamata walimkuta na baadhi ya vitu alivyokuwa ameviiba kwenye maeneo hayo. Wakati wote huo alikuwa anasikiliza radio. Alikutwa na games pamoja na television yenye rangi nyeusi na nyeupe aliyokuwa anaichaji kwa kutumia betri ya gari. Aliishi maisha hayo kwa miaka 27 kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 2013. Na siku moja alikuwa anaenda kuiba vitu kwenye kempu moja iliyowekwa na watu wa uhifadhi wa misitu, na ndio siku aliyokamatwa, na alikamatwa akiwa anaiba chakula ndani ya hema mojawapo. Polisi walimkamata na kumweka chini ya uangalizi maalum kwa muda wa miezi 7, na baada ya muda aliachiwa huru na kwenda kuungana na familia yake. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kwa nini uliamua kuishi peke yako, alisema, sikuwa peke yangu, kwani ukiwa mnyenyekevu kamwe hautakuwa peke yako. Hakuna aliyeelewa mpaka leo Bwana Christopher alikuwa na maana gani.